It. I've missed a lot of classes and I have attended some few, sikatai, but yeah, I'm trying to balance. Najua pia degree ni ya maana.
Yeah, for sure.
Degree, sifa.
Ufanyii mzazi. Unafanyia mzazi but
Nafanyia ndio mzazi katai, lakini
lakini tusishout.
So do you see yourself practicing what you are learning right now?
yeah. By the way, if kama kuna kitu inaniumanga and I feel inaniguzanga every day I wake up is that trip. Manze, I felt like nimeangusha hawa watu. And every day nakaanga chini nauliza, how best can you look for these people waambie you did wrong to them? Manze, if you're watching this,
Okay, waambie cheki, talk to them, they are watching. I'm sure they watch.
if you're watching this, and I know you'll watch, manze, sorry. And I'm looking for every way to appreciate you guys. I'm looking for every way to appreciate you guys. One day, one time, maybe next week, maybe any other day, I'll appreciate you guys.
Season 2, episode 2. Finally, we are back. Pentagon Podcast. I'm Harriet.
I'm Richie Chulo.
And I am Cheryl. Today we are flowing with a different vibe. As always, Pentagon Podcast, flow with the vibe. And you're flowing with a student's vibe, a manager, a businessman. There is more, I can't say it all. But help me guys welcome Nick. Karibu sana.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
So yes, Nick, Mr. Manager.
Yeah. I'm Nick. I'm Nick Belmont. That is my name yenye inajulikana social media. Nick Belmont. I'm the CEO of Outer Travels Adventures. It started earlier, late of 2023. And the same time, I'm also the organizing secretary of 254 Dance Crew.
254 dance wewe.
Yeah. And I'm also the online manager of Kajiado Adventist School.
Damn.
Yeah.
Damn, a lot of titles.
Yeah, we try to manage all of them at one.
Karibu sana Pentagon Podcast. Tumeishi sana kutafuta a good mind like yours. Yo ukiwa na manager hapa kidogo.
Inakuwa mambo iko.
Mambo inakuwa poa. So Nick, to begin with, when ni manager, when student. Like how did you first umekuja campus kusoma, ulianzaje hiyo naweza fungua company bado nikiendelea kusoma? Did you have the funds? Do you have every, like ulianzaje, ulifikiria tu aje?
Okay. Yeah. Hiyo ni swali unaulizanga na kila msee, but unajua kila mtu alikuwa, every man ako na ile motivating factor in him.
Okay.
Unaona? Like for me, when I was in high school, I remember back then nikiwa high school, kwanza specifically form 4, deskmate yangu, best yangu alikuwa anaitwanga Benedict Owuor. By that Benedict Owuor, big up to you. So this guy, tulikuwa tuna fanto time ya CRE, specifically CRE lesson. Ilikuwanga hiyo CRE ilikuwanga inaekangwa saa 8 jioni. So CRE ikifika CRE, huyu our teacher wa CRE alikuwa anapenda kupeana story. He used to tell us story about campus, about what. So the motivating factor in me was not that I come to campus to study. Hiyo
Ah?
Hey.
haikuwa story yangu hiyo.
Ngoja, ngoja, wewe ulikuja campus kusoma?
Ai, kusoma ni story na mzazi.
Kufanya biashara.
Sikatai.
Okay, wewe?
Mi the thing Mi ni customer.
Uliona customers?
I saw money.
An opportunity.
An opportunity. That is what I saw in campus, by the way. It kept motivating me that, Nick, you will one day join campus. You will one day live in your own big nini rooftop. Kwanza nilikuwanga na picture. Nilikuwa nasemanga nitaishi 5th floor ama 7th floor. Kwa balcony yako, kivyako, nyumba yako. Alafu you have your own managing company, you are managing your own company whereby you take people different places. And after 7 years or 6 years, you start using flights. Maybe you're taking where this and that.
Wow.
That is my motivating factor.
Wow. Dream, guys, dream.
Na nikuulize, mbona ikuwe adventure company?
Time ya CRE.
Eh?
Mbona isikuwe company ingine? Like why did it have to be traveling company?
Okay, since I was in class 3, my parents, no, my dad specifically has been doing work yenye ni ya kumove.
My dad is an engineer working with Kenha. So he's been doing, kazi yake ni ile ya kusonga. Leo atakupigia simu akwambie, "Hello Nick, tumetumwa Malaba, barabara ya Malaba nini, Malaba Uganda. Kesho Nick, tumetumwa barabara ya Mombasa, sijui highway inaenda wapi. Kesho kutwa tumetumwa ya Namanga." So you see, hiyo nilikuanga nikiendanga nikimvisit. Class 3 nimeenda nimemvisit Malaba. Class 4 nimeenda nimemvisit wapi. Ilinipatianga spirit of adventure.
Oh, wow.
So what I went to see outside here ni watu hawajui. Kwa nini ni wazungu peke yake wanatembezangwa na hizi magari? Mbona si wa Kenya? Si expensive kutoka hapa kwenda Malaba. Inama leo peke yake, kesho utaenda Malaba. Unaona? Na uta nice.
Ungesema Zanzibar sawa, inama nende Malaba.
But we have very hidden, very best hidden places around.
Okay.
Yeah.
Tembea Kenya.
Kenya.
Tembea
Hatuja
Before uende nje utembee Kenya kwanza.
Kenya. So I like to encourage people, come, let us adventure.
Oh, nice.
The Outer Travels.
Yeah.
Yeah, umesema pia ni Ni wa 254.
Ni organizing Yeah, 254. So I'm the organizing secretary of 254 Dance Crew since ilikuwa lini? This is the second term. Okay, this is the second term I'm doing. Two term. This is the second term. This is the second term I'm here. But I don't remember. Ilikuwa 2020, last year ama sikumbuki vizuri, but this is the second term I'm working as a organizing sec wa 254. Na pia it has given me an advantage because unakuta nikipanga gig ya 254 napanga in ya Outer Travel, so inakuwa ni win-win. Naweza wapanga niwaambie aje, by the way, there's a dance battle in Nairobi place fulani. And what means are you going to use? You're going to use Outer Travel. You see? So these people, they will be paid because watashinda, obvious, and me, I will be paid because they used my own transport. So It is a win-win game.
Hili mtu wangu.
Ina pay, it opens your mind. Unaona? Alafu pia being an organizing sec of such a big club, unapatana na watu wengi. Imenifanya nimejuana na most people KUSA team hapo Chuka University. Imenifanya najuana na some of the lecturers wenye hatungejuana, admins hapo, like for example a matron, Madam Miriam, and many people wenye wamenipatia gigs kadhaa kadhaa. Yeah. Hiyo.
Like being a manager now, una balance out your social life yako apart from sasa nini 254, pia obviously uko na interact na watu, but sasa the other social life, how do you cope up with it? Juu huku uni obvious kuna masherehe nini.
Wow. Sherehe mi nayo sijui kutoroka sherehe. Mi hupiga sherehe. Kupiga sherehe nayo mi hupiga sherehe.
Kesi baadaye.
Kesi baadaye. But we have limits. In everything you must have limits. And then you, if for those people who know me well, I don't like pride. Unaona? So most of the time mi play low key. Unaona? Mi play low key. That's why I usually have teams. Like for example, Outer Travel is not majorly in Chuka. Outer Travels is majorly in Nakuru and Kajiado and partly Nairobi. Ndio inashikashika Nairobi and Chuka. Unaona? But it's majorly Nakuru, nani Kajiado and Nairobi, then Chuka. So these places, I'm not the one who is there. Unaona? In every station tuko na manager. The managers are the one who are working. For me, it's to just foresee. Unaona? To foresee things are running smoothly the way we had planned. Then tunapatana, tuna agree this is this and this. Yeah. But ikifika ni time ya sherehe, mi na mbogi yangu bana.
Unapiga.
Tunapiga tu sherehe venye inafaa.
Na story na marafiki, umai involve marafiki kwa business yako hivi?
Yeah, I once did and I regretted sana.
Mi hadi nilikuwa nikuambia kitu.
I waited for that.
Nilikuwa nangoja nishindwe kama kulikuwa na hapana, huwezi include friends kwa
Regretted sana. By the way, I advise for those young people wana upcome, usiwahi involve mabeshte zako kazi yako.
Never.
Your work is your work. Let it be pure work.
Friends and family.
Yeah. Friends and family, leave them aside. Kazi ni kazi. By the way, ilini fumble. I remember my first trip. I planned it somewhere. I won't say it's where. But my first trip I planned somewhere with my friends. Tulifumble kwa road.
Lazima tutafumble.
Because I remember some of them walikuwa wananiambia, "Nick, don't worry about money. Money will send while we need to on the way." Mi ni nani? Nikaita gari, tukajaza gari, tukaweka mafuta, shu, tukaanza rodi. Tunafika place. Tumelipa hadi keja, nani amekuja huyu anaitwa aje? Chef.
Chef amekuja ametupikia hapo vizuri. Sijalipa chef. Hizo stuff zote zenye chef amefanya hizo sijalipa. But mafuta ni pesa yangu imeingia. Nobody has money.
Na hawajatoa pesa.
Hakuna mtu ametoa do.
Alafu unajua si usiwa blame, inakuanga si ati mtu ana si ile anasema, "Ah, Nick namtumia, ah, huyu si mori wangu," like kuna kuanga
Nick ni
Atanielewa.
kuna hiyo vibe fulani, si ati pia tena hao ni wabaya, ni ile tu ni mabeste za point tu ni mabeste.
yeah.
Na wako entitled.
Entitled.
Yeah, exactly.
I'm your friend, kwani iko nini?
Hiyo kitu ilichunga
Hufai kunikaza.
Mi ni beste yako, kuna wewe unaweza nikaza au unaweza nikaza?
na
Unajua.
Ai.
Mi nitakaza, si unajua tu.
Sasa tunakaza nini?
Wewe unaona tunakaza nini?
Anyway, friends kwa biashara na
Hata kama unahurumia mtu ati huyo ako chini kidogo, acha ni muinvolve kwa hii biashara.
Inakuwa
Sometimes inakuanga
Inakuanga
But friends pia msupport biashara ya marafiki zenu tu.
sherehe sawa, lakini unaona in working together, najua pia kuna mtu pale anasema, "Hey, hawa wasee wakiweza pata gig hawezi tuchapia."
Yeah.
Point ni kama ni business yako usiinvolve ati wewe hii, kama ni biashara zingine, yes, ni aje Harriet, kuna shughuli fulani, hebu enda upige, unaona? But mi si uko like si ati tunafanya na wewe, unaona? But pia kuna wenyewe few, najua pia kukosangi the bad side and the good side of everything.
Yeah, true, very.
So 10% of even biashara kubwa kubwa inakuanga because of friends.
Yeah.
Kama Microsoft si ni friends wawili walishikana waka found the company, now it's a trillionaire company. So labda useme thank you, friends with same
Friends with same interest. Yeah.
With same interest.
interest. Ukipata msee ako na interest same na by the way mtaenda mbali, lakini ile ati juu ni best yangu, acha nimweke kwa kampuni, but hana hiyo interest, so haezi sukuma kazi, unaona?
Tuta push each other. Na hiyo interest yake iko hapo.
Yeah.
Ni hivyo.
What are losses zingine?
Yeah, kabisa. Yeah, and that's where you find like some of us will just say we have friends, but ukiniuliza who is your friend, siwezi kuambia rafiki yako ni nani, because I don't know who is a friend. Unaona?
Actually, do you know mimi sinanga best friend?
True, same.
Mi sina best friend. Mi naweza waambia kweli kama ni best friend yako, lakini si best friend yangu.
Best friend.
I don't have a best friend.
Best friend.
What makes a person a best friend to you?
Okay, to me, wajua ndo ukuwe best friend, first I have to trust you. Then kitu ya kwanza lazima ni kutrust. Kitu ya pili, how can I put it? Okay, sitaki kusema supportive. Okay, you have to be supportive, yes, but nikisema supportive watu wanakuja, "Hey, lazima nikuokole do." It's not about money, but ni trust sana sana, inakuanga trust, like someone I can really really trust. Na yani we ni best yangu, unajua tu mambo ya, unajua hao wengine ni friends. Kuna, okay, mi niko na few friends and a lot of people whom I know.
Oh,
Na watu wengi wanajua, watu wengi wanadhania ni mabeshte zangu, lakini I know them.
They're just acquaintances.
They're just people. Lakini best friend, I once had a best friend na ilikuwa mimi, like I could literally share, no, ukitaka kunisue, ukitaka kunipeleka tu mahali tu, yani hivi unishike tu jela, enda umuulize. Ah, huyo hadi angekwambia pale tu, yani mpaka anaweza kwambia nilikuwa nalala aje, like tulikuanga tuna share a lot. I was open to him, he was open to me, but kidogo kidogo huko mbele na realize, jameni, kwani nilikuwa hapa peke yangu, unaona? So uko zile za okay, si kitu kubwa, but tena ni kubwa. Ilikuwa kitu kidogo alifanya, but ni kubwa. But nikaona, kama huyu msee tumekaa naye for this long na anaweza fanya hivi, Alafu sina time tena ya ku make best friends.
Kadhaa hivyo.
Wacha tu kuwe best yangu tu.
True.
Yeah.
Unaona? Juu in one or the other you will betray me. In one or the other you will hide something from me. In one or the other.
Ama hata wewe utambetray.
Kubetray ni ngumu. Kubetray ni ngumu.
Hata
Ama hata wewe.
Kubetray juu wewe si best friend yangu, wewe ni best yangu. Lakini when you are my best friend siwezi kubetray. But ndio ufike hiyo best friend spot. Ah, sahi bana tuna hiyo time. Time ya kuunda ma best friend iliisha. Kwa best tu vibe, tupige shughuli kimoja, na isonge.
Ilisha. Tumegrow.
Tuko tuna live in situations where things can just end at any random time. Hadi ubeshte inaweza isha hata kesho tu kutwa, unaona?
Yeah.
So vitu ziko volatile hiyo design sahi.
Yeah, close friend. There are limits unafaa ufike.
Kuna limits, kuna limits. Pia unajua kuna mabeshte wa kila kitu. Kama ni wa sherehe, kuna beshte wa sherehe.
Sherehe.
Unajua kuna beshte yako wa sherehe huwezi mtia kitu fulani.
Pia huwezi muacha pia.
Kuna beshte wa sherehe, kuna mabeshte wa daro, kuna mabeshte wa biashara.
Huwezi mwita sherehe, huwezi involve in everything.
Unajua mi, for example, if I have something business wise, kuna mtu unaweza reach na kuna mtu siwezi reach, na wote ni mabeshte zangu. Sijui kama get, because huu ni beshte wa hii, huu ni beshte wa hii, hivyo. Tuishi hivyo, life ni short, man. Yeah.
Mfungie.
Jifungia.
Yeah. Apart from hata hiyo, wewe pia ni student. So like, how do you balance it?
Aha. In balancing naye imekuwa ngumu. My lecturers can testify. Balancing classes and work, it is kind of tough. It is not easy, by the way. I've even had some at some point napigia lecturer namwambia, "Excuse me, madam ama Mr. fulani ama Prof fulani," naambia, "This week I would like to differ with you kidogo. Ulikuwa umekubali kama it was last week, I think on Monday. Tulikuwa na CAT ya business something. I had to call the madam, nikamwambia, "Madam, si kwa ubaya, I usually have a traveling agency and this time I'll be traveling to Mombasa for almost a week. Si you will nini excuse me a bit?" Alikataa bana. Madam aliuma ngumu na mimi nikasema siwezi acha pesa. Acha hiyo supu ikuje nilipe. Yeah, alikataa until nikapiga picha, nikamtumia, akaona ni ukweli hizo stuff zote, ndiye akasongesha mbele.
Alikataa ndio after request for permission. Oh.
It took time though. So in balancing it, I've missed a lot of classes and I have attended some few, sikatai, but yeah, I'm trying to balance. Unajua pia degree ni ya maana.
Yeah, for sure.
Degree sifa.
Ufanyii mzazi. Unafanyii mzazi but lakini tusishout.
Nafanyia ndio mzazi, katai, lakini
So do you see yourself practicing what you are learning right now?
Yeah. Yeah, I'll practice, but not that much. Not that much. But yeah.
What are you studying?
I'm doing education in maths and business.
Mwalimu wa biashara, mwalimu wa hesabu. Jamii umenikumbusha mwalimu wa hesabu wetu alikuwanga mwingine. Wewe.
Mimi nakuanga fan. Mimi nikiwa class unasikia nimeanza kuambia watu, najua by the way tunaweza tembea mahali fulani.
Sure. Oh, tena unaingiza pesa.
Naingiza pesa.
Waambie mzazi, kuna mahali tu.
Ah, Nick.
Ai bwana, unataka kula wanafunzi
Naingiza
Unajua.
ndo.
Bana tour. Mi ni ule naweza panga prince niambie, unajua wanafunzi wameboeka class. So tunaweza toka ka nature walk hapa hivi, lakini ya pikipiki haiwezi katalika. That is adventuring pia.
Hey.
So yeah, I can teach. I can teach. But si ati nitaitegemea pia vile. Yeah.
Sahii already unajenga an empire. I mean, obviously.
By that time, maybe by that time when you are graduating, itakuwa already somewhere yenye itakuwa inaweza jisimamia yenyewe.
Inajisimamia.
Uone hadi nikiweza acha hii, naweza fully depend on this company, unaona? Because unaona hizo tours, I believe unaifanyanga in seasons, like after a while, after a while. So hiyo wakati itakuwa inajitegemea, every weekend kuna mahali kunaendwa. Una get? So hiyo ni hiyo point, ikifika hiyo point, unaona?
Yeah. It's that way by the way. Kama like for example sahi ni studies zinatufunga. For last semester I used to do two trips a month.
Wow, two trips a month.
Two trips a month. Because I remember people went to Naivasha, others went to Mount Kenya, tukafunga mwezi. Tukaenda ingine na Mombasa, ingine ilienda Mount Elgon, ikafunga mwezi. Ingine iliendanga wapi? Wengine walienda Namanga na Nairobi ikaisha. Then we came to this nini, this semester. This semester people went to Thiba Falls. People have gone to Mombasa. And I'm yet to go to Children's Home coming next Saturday. But this time sijapanga two trips a month because classes pia zinatuleta. Unaona? Alafu there have been events here and there. Chuka. Chuka imefuatana. Hawa majamaa wetu wa
Usiwataje, wajalipia wewe, unataka kusema, wewe bwana,
Hawa jamaa wetu bana, mnatupea pressure. Give us time bana.
Hawa majamaa, you know the organizers and the promoters of the event.
Bana, you give us pressure. Twende pole pole, kila mtu atapata hiyo fresher.
Wow.
Kila mtu atapata fresher. Ampeleke penye anataka, si sherehe tu. Yeah, they need to know Mount Kenya, they need to know Meru well, they need to know we have Abasuba region. Yeah.
Tunaonanga most students in campus, ukianza kufanya kitu inaleta do, we consider leaving school.
Wewe ijai cross your mind?
No. Kuacha shule nayo.
Si option.
Sio.
Wow.
I never, I then never stop nini my studies ati nimepata do.
That.
Ah, hiyo ni ufala. Because this after, pesa huisha. Unaona?
But ukiwa na mingi haiwezi isha.
Even the pesa huisha, bro.
Ukiwa na mingi haiwezi isha.
Don't naambiwanga usipicture on your level.
Tegemea ni pesa ngapi. Yeah.
Picture to your coming generation. If some of my grandma and my grand and my grand my grandparents wangekuwa wanapiganga pressure hivyo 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 hivyo. Some nakaanga chini nasema hata labda singekuwa nasoma sahi. Ningekuwa na count money tu, si ndio? But pesa huisha. So this organization needs something to boost it. And that something also needs something to boost it.
Yeah.
So I'll not, siwezi acha shule ati nimepata
Impressive.
Huwezi pause.
Ah, siwezi pause. Lazima iishe.
Impressive.
Labda uniulize kama nitaongeza.
Kuongeza utaongeza.
Ongeza master.
Ah, kuongeza nayo.
Hey, kama degree iko hivi masters je?
Tutajua na mbele. Hiyo itajulikana mbele.
But unajua na feelingi some point kwa maisha ukiongeza education inakuanga just for the name.
For the name.
Inafikanga tu acha tu niitwe doctor. Sasa tumeenda because of the salary or anything.
True.
Kama ni pesa already uko na, unajua mtu pia anajilipia PhD ni mtu anajiweza, amejifika.
Yeah.
Hiyo PhD ukijilipia sijui ni 400,000 a year. Uko sawa. Umeona wote seki uko on. Actually umefanya hivyo tu because of the name.
Na by the way, I doubt if these people wanasomanga.
They don't.
Watu wasomangi.
They don't.
Ah, watu
Wasa PhD.
Ah, wasomi.
wasomangi.
Research.
Ah, wasomi.
Research gani?
Ah. Ule mzee sasa mwenye ule babu fulani huko unataka kuniambia amesoma.
Hakuna kusoma, unasomanga.
Mbona mnadhania wasomi?
Akili ya kusoma inaishanga at 26.
Hawa wako huko tu kuangalia neck.
Uko sure?
Wewe usifike 26 alafu utaambia.
Sawa.
Hujaiona hata mtu, unaona mtu mwenye amedefer. Maybe amepata job akadefer akasema, need this money, akaipiga miaka kama 4 hivi. Afike 26 apate chance ya kurudi shule, najua hawezi rudi. For real. Unaona the longest time you can defer is only 2 years.
2 years.
Wacha nikuambie ukweli. If you defer more than 2 years you won't come back to school. Huwezi, interest inaishanga.
Nasema
2 years ndio inakuanga the maximum unaweza defer. Kama umedefer ukiwa tuseme first year, ufanye uende kazi upige miaka 2. Ya tatu,
Maximum like shule imesema 2 years.
Maximum in terms of mental, like nini hivyo, psychological factor. We ukipitisha miaka
But mi nishaona mwenye alidefer for 5 years akarudi shule.
Ai.
Huyu alikuwa na roho.
One of the percentage basi.
Huyo ni huyo mmoja.
Huyo ni huyo peke yake.
Huyo ni huyo mmoja.
Ai, ngumu.
Juu once you start receiving hii pesa.
Ngumu walai. Ndio hii
Ni ile yenye alifika mahali, yes alikuwa na do, but alifika mahali akaona anahitaji degree kufika nini kupandisha cheo.
ndio afanye kitu fulani. Oh, unaona bas. Kwa hivyo ile bas. Kwa hivyo alirudi.
Ilikuwa tu motivation.
Motivating factor in it.
Alirudi. Mimi nilikuwa naongelea ile ya kurudi tu umalizie. So huyo alirudi because I need this.
Hiyo kurudi kumalizia hata 1 year ni ngumu.
Hiyo.
Huyo ashashukisha wani.
Ndio, atarudi tu malizie, huoni kama itakusaidia?
Ai, inakuanga 2 years walai.
Ai, zio ni
Me, I once niliwaambia niliwahi defer by the way. Mimi nilidefer. Nilidefer nini? JKUAT. I was in JKUAT.
Wewe ni mtu wa pili on the guest actually last week. Nani guest wetu alisema alidefer pia JKUAT. Kuja chuo.
Ilikuwa KU.
Now KU. Wewe yako ni JKUAT.
Yangu ilikuwanga JKUAT. Nilidefer JKUAT. I remember it was my grandma who was sick and that time she was supposed to be taken to alikuwa anaenda majuu kutibiwa. Hata wewe hujawahi panda ndege.
Ah, bro.
Hujawahi ambiwa.
Angalia situation bro.
Angalia situation bana.
Ah, lakini wewe matibabu.
Ukaenda na your grandma.
My grandma.
So uli travel juu na unaona hapa ni matibabu bwana.
Bora umpanda ndege.
Hata hurumii mgonjwa.
Ukipanda ndege ulizi ulipanda kwa nini? Bora umpanda ndege.
Point ni pande hiyo ndege. Ni rekodi hiyo engine turbine huko venye inazunguka.
Haki ya Mungu.
Alafu nipige selfie na mzungu, status itembee.
Utupostie. Bye. Hiyo ndo aim.
Sasa wewe uta travel tutakupandisha ndege. Mtu tutapandisha fans wetu ndege lini?
Hapo tutapanda ndege.
Eh?
Lazima.
In few years coming. Even kwanza hata
Tufikie sasa kwanza ku jani za nje.
kwenda nje. But ndege za ndani bado zinaendelea. You can book flights inside tunafanya.
Yeah.
But nje bado sijaanza.
Oh.
But from Nairobi to Mombasa, Nairobi Kisumu, that we do.
Train, ukitaka train, ukitaka Nissan, ukitaka nini.
Ukitaka train, that is done.
Ndege gani?
Ndege hizi za jumbo jet, hizo interior ni Kenya tu.
Okay.
Inside ndio tunafanya. But nje bado we have not been satisfied. Au certified bado. Hizo unajua lazima ni process. But huko ndani iko chonjo.
So ukatoka JKUAT ukakuja huku ukaapply huku tena?
So when I was in JKUAT, let me tell you this, nilikuwa JKUAT. My adventure actually didn't start 2023. Ilianzanga hiyo 2022. 2022 tulianzanga, I started this man, alikuwa anaitwa Alan. Is the same person we are partnering with him in bado sahi Outer Travel. So tulianza, but hiyo time tulikuwa tunaita Bana. Bana Travel.
Bana.
Bana.
Banda.
Bana.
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 Belmont Alan. Bana.
Oh.
Unaona? Bana Travels. The Bana Travels tulibebanga watu, nakumbuka tulibebanga watu kutoka JKUAT tukienda Mount Elgon. It was the first and the last trip nilipanganga na hiyo Bana Travels. It was the first time. So this nilipanganga my classmates wa computer science. Hiyo time nilikuwa nafanya computer science. Nikapanga classmates zangu wa computer science, tukaenda
Inaanza kuwa interesting.
Eh, Fida.
Buda, yani utachukua kwa hiyo tuna ingine fresh, tutarudi hapo tena.
Sasa kwa classmates zangu wa computer science tukaenda Mount Elgon. Nilienda budget. Tuliingia kwa mfuko 20,000.
Damn.
20,000. And those people, they were very friendly. Hakuna mtu mwenye alikuwa amejam ati nini. Because before niwachukue, I told them, this is the first time I'm planning this. The good thing na mimi nakuambianga tu kweli. Ukikaa kama unaingia ndani, ujue chenye unaingia. Na kama uingii, ujue. So niwaambianga, this is the first time I'm planning. This is the first thing. Hata haiko, haina hata certificate. So msiniulize shit. Na place tunaenda hata mimi sijui. Tunaenda kwa adventure, oh?
Hebu enda mara ya kwanza.
Wote. So kitu tunafanya, nyinyi ma classmates. Nataka kugrow na nyinyi, si ndio? Twendeni, tweni do. Wakauliza ngapi ngapi? Kaambia hapa 22K peke yake for 2 nights. Majamaa kwa nini iko ndani? Tukaenda watu 20. Tumefinyana kwa nganya 20.
2K times 20.
Yaani 40. Tukaingia ndani. 2022 hiyo pesa ilikuwa mingi mzee. Sikaa sahi. Tukaingia round. Tukapiga sherehe one night. The next night hatuna do ya kulala.
Umemaliza 40K yote.
But they considering not 20 ni lazima walipie room,
Watu 20 lazima.
Yeah.
food.
So we had to go deeper. Ndi at least kama watachangia, wasichangie more than punch. Ileta issue. Unaona? So we went deeper, tuka struggle na Alan. I remember that day tumezunguka nini inaitwaje hiyo place? Kitale. Tumezunguka Kitale na gari bana, tunafanya beba beba. Tumeacha watu wanajinice, tumeacha watu wanajinice swimming pool. Tukaambia tunakuja. Tukatoka na gari. Tukaenda beba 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 beba.
Hiyo gari iliwapeleka mkaifanyisha tena. Oh,
Tukapiga maraundi ikaleta do. Ingine tukapiga piga masimu zikaingia. Tukarudi tukabeba watu, shoo, tukarudisha makwao. We went tukanawa mkono tukasema, "Nick, chill. Breathe in and out. Achana na hii story kwanza."
Hiyo time mlimake loss.
Strategize tena.
Tulienda loss.
Watu 20K.
20,000.
So hiyo ni negative 20.
Yeah. So tulienda loss sana.
But watu walijibamba.
Watu walijinice.
Najua point ni watu walijibamba.
By the way hawajaijua hiyo story. Hawajui, wanajuanga tu tuliongezanga punch juu ya mzinga.
Hey, hey.
Na mzinga walibaiwa. Si wao walibuy. Unaona? So it was not easy. Tulikaa chini tukasema achana kwanza na hii story. A few months later nikadefer. Kidogo tena after nimerudi nikakuja Chuka sasa. Nikasema sitaki kwenda JKUAT. Wacha tu nianze fresh Chuka.
So nini ilikupeleka education? Ukatoka computer science.
So computer science was not my course. Computer science was the so ilikuwa pesa ya mzazi. Wakati nilikuja Chuka, Chuka was my dream university since before. And education si ati ilikuwa ni course yangu. Education ni ile tu, ni passion nitasema.
Course ya roho.
Yeah.
Si yako, ni ya roho.
Ni ya roho.
Like you love interacting with people.
Yeah. Nilikuwa nakaa nafikiria sasa, imagine me in an office. Haiwezi. Mi si mtu wa kunyamaza na kukaa.
Sio ni manager?
Yeah, mi ni manager.
You need an office.
Lakini Iko, but sijaikaa huko.
Ya Outer Travels.
Iko Legacy hapo, Legacy Hotel. But hatujaikaa.
Udai.
Sidai. Anybody mwenye anataka tu ataenda hapo reception aulizie.
Sasa si unipeange mimi nikujange. Nikuwe hata kama niko pale ka PA.
Kabie.
Kuja hapo hivyo kidogo kwa ofisi.
Kumanifest.
By the way, if you need our services, you just go to Legacy Hotel Chuka. Hapo reception tu nasema Outer Travels Adventure, I want to travel this place. Atakuelezea everything.
Oh, wow.
So iko ofisi zetu ziko huko, but I never go there.
So utatupia pia namba, tutazika hapa chini.
Yeah.
Namba za Outer Travels and everything. Social media handles, by the way. Outer Travels. Hivyo Outer Travels.
Outer Travels 101 Adventures.
Outer Travels 101 Adventures. Instagram, TikTok, Na Facebook.
Instagram, TikTok, at all.
Yeah, Hata email.
Hata email iko.
Manze.
Zote ziko hapo, Outer Travels 101 Adventures.
Wow.
The reason ya 101 because we have Outer Travels ingine tuliacha majuu. Inaendelea.
Ah?
Ya usijali. That's another story for another day.
Guys, this is that point tunaulizanga kazi live on camera. Oh.
That's a story for another day.
Tuletange watu wetu kwa hiyo kampuni.
Yeah.
Ama ni aje tukiwa ngoja acha niwaulize. If sahi niwaambie I only need one of our fans, let's say only 20 or 30. Okay, let's say 30 from you guys, from Pentagon Podcast family. Will you come? Will you go there?
Wapi?
Sasa si najaribu kuongelesha kama ndio tukipewa kazi tuwaambie wakuje nini.
Oh.
Kama utaenda manze, drop
Ami nawaaminia mtakuja.
Walai. Mtakam, si ndio? Sasa tutaongea behind the scene tuone rada inakuwa.
Rada inakuwa.
Alafu tutawashow.
Wakikuwa tu wakiona banners mali ya Outer Travels hapa nyuma nini, mjue kulivana. Bora mseme kama mtatokea.
Mtokee.
Wow, that's fine. Ati majuu. Yeah.
Yeah, but you know that one is not that contact na hii yetu. So we try to make it different, different.
Oh, yani ikuwe tu nini kampuni tofauti na hizi zingine. Wow.
So that ikikuwa certified ya cooperate ndo tunaweza ilive. But sahii that money inahitaji pesa to certify kitu iko international kama View Travel, kama gani ingine. Hii, there is this Bonfire.
Bonfire.
It's not si rahisi. Very expensive. Very, very expensive.
But tutafika hapo.
Tutafika.
Yeah, tutafika.
Tutafika.
Yeah.
Yeah.
Just trust the process.
Yeah, tutafika.
Like sasa nikuulize. Umefanya a lot of traveling. Kuna ile time yenye ulifika tu ukasema, hii experience nayo ni ya the books of history. Like hii nayo sasa imekuwa extreme. That bad experience you may experience.
The bad, the worst.
The worst.
The worst is a trip that I arranged, I planned from here. I think waliendanga wapi?
Ile Mombasa.
Mombasa. Yeah.
Hiyo ni kama najua. Ni kama najua, guys.
I planned a trip from here to Mombasa. By the way, if kama kuna kitu inaniumanga and I feel inaniguzanga every day I wake up is that trip. I felt like nimeangusha hawa watu. And every day nakaanga chini nauliza, how best can you look for these people waambie you did wrong to them?
Oh.
Manze, if you're watching this,
Okay, waambie, cheki, talk to them, they are watching. I'm sure they
if you're watching this, and I know you'll watch, manze, sorry. And I'm looking for every way to appreciate you guys. I'm looking for every way to appreciate you guys. One day, one time, maybe next week, maybe any other day, I'll appreciate you guys. Hii trip niliipanga mwenyewe. Nikaipanga, it was to go to Mombasa. Ilikuwa iende hadi Diani, si Mombasa, Diani. It was a 3-day trip, 3 day ama 4 day. It was a 3-day trip. So we all went from here, but I think kulikuwa na misunderstandings hapo katikati because those people wenye nilichukua were friends each wao kwa wenyewe, na wao wakatumia hiyo design kuni confuse, so pesa zenye ziliingia zilikuwa less, unaona?
Compared to wenye ulienda nayo.
Haya, no, even that haikuwa ileta effect bado, juu hiyo ingeleta effect kwa profits zangu, unaona, haingeleta effect kwa wao. Sasa penye nilimess, nililipa hoteli where they were to sleep, unaona, nikalipa, I remember it was 45,000 for 2 nights, for 3 nights.
So for all the people included.
All the people, yeah.
And how many were they?
They were 7 ama 10, walikuwa 10. Ilikuwa 45,000 hiyo package ya hiyo nyumba. I paid 20,000 for bookings. Unaona? Nikapigia huyo madam nikamwambia, "Hello, nimebook nyumba hapo na nini, hiyo booking na kama sawa." Nikapanda basi vizuri hapa na watu wangu, tukafika Mombasa. Nikafika Mombasa nikampigia nikamwambia, "Nimefika Mombasa. Nikivuka feri napanda gari za feri tukuje hapo na watu wangu kumi." Akasema, "Sawa, we kuja." Upon reaching Ukunda, wale wenye mnajua Diani, kufika tu Ukunda nampigia simu namwambia, "Sasa niko Ukunda, nikujie." Ananiambia, "Nick, wa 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 wa, makosa imefanyika."
Kamuuliza makosa gani? Akaniambia acha nakuja. Akakuja, ndiye ananiambia aje ati mzungu alikuja akachukua room yao.
Ah. Na ulikuwa ushabook hadi ukalipa deposit.
Hadi nimelipa deposit.
But si wanafaa kukurudishia?
Wanafaa kutafutia ingine.
Sasa swali ni, where did you sign the contract?
Oh.
You didn't sign contract.
Si deposit, nasikia deposit hurudisha.
Deposit hurudishwa, lakini haikurudishwa hiyo siku. Haya.
Alafu hakuna time ya kurudisha na uko na watu already kwa grao.
Hakuna. Sasa nikamwambia aje, ni mimi nikamwambia aje, hata sikuja, nikamwambia sawa, nipatie pesa niende pekee.
Na umefika Ukunda.
Hapana. Usually our money according to the policies inarudishangwa after 2 months. That is when una feeling hata juu ya Mombasa si moto. Roho yako ndio moto.
No. Si inafaa.
Roho yako ndio moto.
That's a bad policy. But inafaa hao ndio sawa kutafutia another place juu hao ndio wamekuinconvenience.
Thank you.
They took me there. But the place is yeah.
Oh, another place wakakutafuta.
Eh. Na hiyo place nalipia.
Lakini unalipia tena? Ah.
Sasa hiyo place nafika naambiwa per head ni 1500.
Mama.
Na watu uko nao ni watu 10. Na pesa umebaki nayo ni 20 Gs. Na hiyo 20 Gs kuna bado food, pesa ya food, pesa ya chef.
So in short tukiingia hii room mnalala njaa.
Ya trip, kila tukiingia hapa nayo mnalala njaa. That is it. He, nikaambia watu I'm totally fucked up. Let us wacha tukae chini tu.
Kaeni chini tuongee. Hatuwezi kosana.
Yeah. Lakini tena nikikaa chini naangalia hawa watu hata sisikii kwa face.
Ehe.
Juu ni disappointment.
Disappointment.
Wow.
The trip yenye nimesema naenda mwenyewe, I feel too disgust. Kasema let me acha niwaache hapa niende nitafute room. Nikawaacha, tukaenda with one of my good friends. Tukazunguka hapo Ukunda bana, tunatafuta room. Nimebeba huyu mama hapo, namwambia tunatembea na wewe. Tunatembea na wewe hadi tupate affordable. Tukatembea tukapata moja hapo cottage. Tukaingia. Tukakaa huko. Ilikuwa ni it was very bad. Tulisumbuana sana. Pesa ilikuwa less. Yani everything yangu ilikuwa tu yeah, kila
Fucked up.
But don't be hard on yourself. Haikuwa makosa yako.
yeah, but till now
Okay, najua hiyo kina najua inaitangwa aje, hiyo inaitangwa aje argument.
I do
Ni akili yako, like una argue na yourself because una feel I needed to do better for you guys.
better yeah.
So there's that you that needed to do better and then there's you
You
mwenye saa mnapigana na huyu you mwingine. So is it you in?
The is not
Okay, I'm get like anajaribu, ni kama unajipigana mwenyewe, like unasema na feel ningefanya hivi but hivi ndio ili turn out.
Yani is it you?
So sometimes we just move on.
Isha happen.
Isha
Lakini guys, wale wenye mna watch, and I know you went to that trip,
Makosa ikuwa yako.
it was
umesikia the explanation. Maybe you didn't get the whole explanation, but you've heard from the horse's mouth.
Yeah. Yeah, makosa ikuwa yake.
And makosa ikuwa yake. Ilikuwa ya huyo madhe wa Ukunda. Ama ilikuwa wapi?
Yeah, Ukunda.
Ukunda.
Lakini hiyo policy it should be abolished.
Hey, that police.
Yeah, it should. Ama wakikupeleka kwingine wanafaa ndio walipe tena.
By the
Na wangekupea option ya kuandika hiyo contract basi.
yeah, it was but I pasted their cottages and that hotel to the safari group. Of late ilibidi wamecome clean.
Oh.
Ilibidi wamecome clean juu the same tumefanya hivyo. Hiyo ndio inakuanga policy. Hakuna gari inaenda huko until ucome clean useme this is this, itakuwa hivi na hivi. Wali come clean. Yeah.
Okay, maybe to be nijaribu kuguza kidogo ya kampuni yako. What are the achievements you've made so far? Like achievements yenye unaona, hii hey, manze yenyewe kweli. Achievements, if you can name them, three of them.
Yeah. Okay, the first achievement nilimake, it was last year in the 2024, sindio? I'm not good in dates sana, but it was last year wakati tulifungua ofisi Chuka Legacy Hotel.
Legacy.
It was the first time nafungua ofisi place niko. Usually sifunguangi ofisi penye niko juu I don't want that managing thing sana, hiyo kuonekana.
Wow.
I'm not a person of kuonekana, so usually open offices but kando kando. So this is the first time I opened my office.
So that's number one.
Number one.
Opening an office.
Office.
Wow. Thank you.
It was after a year. Number two, we have managed to buy ourselves like a small vehicle.
Wow.
Wow.
Travel.
Congratulations.
We managed, tuko na
Ka small vehicle, guys, ni kenye inaweza beba more than 10 people. Ka small vehicle.
Ka small.
Okay.
No, not that big, like a small vehicle. Yeah, it is yet to come to Chuka.
Okay.
Yeah, itakuwa inasaidia saidia. So if you need any transport means, VIP, just DM number utapewa hapo.
Yeah.
Transport, we got you covered.
Hey, alafu pia kama unadai, si must ati ikuwe wewe ni kampuni unataka kuenda ni hapana. Pia unaweza kuwa wewe na mabeshte zako mnataka labda muende Marsabit mtembee, mnaweza shikana watu 10 hivi, hata kama ni watu tano, mchukue hiyo gari ikiwa hivyo tu.
Ikiwa hivi.
Of course itakuwa cheaper rather than you mkienda mlipe fare, mtoke mshukishwe Meru, muende sijui wapi, unaona?
Mwende mjitafutie venue.
So itakuwa actually it will be cheaper, si ndio?
Cheaper.
So kuna numbers zinatembea hapo.
Yeah, true.
That's number two, buying a vehicle.
That's number two.
Number three.
Number three. Number three is linking. Okay, linking, it means by to link yourself with a major group.
Ah, okay.
Okay, unaona? Kulink na hizi
So actually basically ni kama network.
Network, create network, yeah.
Create network. Very, very, very expensive networks.
Network, yeah.
Wow, I know the expensive networks.
So we don't depend in Chuka anymore that sasa ni Chuka tuna concentrate kama kitambo. Chuka hii haijaenda hii ama nini Nakuru imebako. So we have created links whereby people are coming.
Oh.
People are coming, you don't know, wanaenda pia you don't know who's that. No, but you just do your work.
Okay. Okay, with an approximate value so far since 2023, just approximate. Umeweza ku okay, siongelei pesa ati umeunda pesa ngapi. Guys, tulia. Ndio napenda pesa. So approximately successful trips watu wenye wameattend, sijui nitaiwekaje, like successful heads zenye zimeenda hizo nini ni over ngapi? Like you've transported, okay, si trips, watu wenye wamebook ni over how many?
Trips zenye zimeenda. Watu wenye wameenda.
Yeah.
Sema tu hata kama ni over 1000, over 2000, over 3000, we sema.
Oh, tajua.
We. Juu ni wengi.
Na trips, apart from people like successful trips.
Trips. Trips pia ni mingi. If you ask me about people juu, kama last week I've took 56 people to Mombasa. Sasa hiyo ni last week. Long holiday ilikuwa. Hizo ni
Trips pia mob.
Trips pia. Trips maybe I specify for Chuka.
Okay.
Chuka peke yake trip
Chuka. Chuka maybe since 2023
3.
taweza sema tumeenda like 40 to 50.
4 successful trips.
Wow.
Yeah.
In only a span of 2 years.
50.
Na kuna zingine trips zingine mnaenda gari 4,
That's incredible.
Gari nne.
5, mbili, na depend ni wapi.
Yeah. But I wanted to ask people if this will be available by that time, that we are planning a very great convoy. Convoy kubwa sana ya Children's Home. Hii ni Children's Home. It is free. Okay, it is from Outer Travels Adventure. Ni sisi tumeiorganize. Hii Children's Home, it is at Rukindu, KCK. Kenya, nimeambiwa inaitwa Kenya something, I don't know children's, but yeah, ni Children's Home ya KCK iko Rukindu. Itatoka hapa na gari mingi sana. We'll be having many people there wenye watatokea, KWFT, Legacy Hotel, CDN Bank, Chuka Vibes, 254 Dance Crew, Outer Travels, Dex Entertainment. We have many people. So convoy itaanzia Chuka. Itaanzia Chogoria because we have people from Chogoria. Ikikuja Chuka hivi, ndio the culture they are yet to confirm yet. But yeah, itakuwa convoy kubwa sana. Coming next week on Saturday, 1st of November.
Okay.
So wakati ina drop watakuwa washaenda.
Yeah, I think so. So wataona trailer.
So okay, Damn.
Utaona trailer.
Mtaona trailer alafu hiyo video yake itatokea baadaye.
Wallahi.
Itakuwa kama movie, ni kama drama.
Yaani hiyo ni ngori.
Kama drama.
Wow.
That will be the great. Hiyo ndio kitu najivunia pia. Because if you get something, give back to the society pia. Usitamani kila kitu ikuwe ni profits. At least for one, itakuwa free, that free.
So itakuwa free, free.
People will only be paying pesa ya mafuta, si pesa ya profit. Unajua ukipanganga kitu upangangi mi when I usually arrange a trip, angalianga, yeah, hii imefika hapa, sasa mi nitakula nini? Unaona? But this time hatuangalii. This time tumesema weka gari mafuta, muingie muende mpe wale watoto chenye mko nayo. Unaona? Kama uko na manguo kwa nini, weka mafuta tuende mahali fulani.
Make a person smile.
Na pia gari nawaletea si gari ndogo, ni manganya tu. Matatu culture.
Wow. Oh.
Guys, this is inspiring. Kama hujakuwa inspired, I don't know, sijui sasa. Because this is a guy mwenye ana balance academics na business. Hajaacha business as much as he's earning a lot from it. That's so great.
Yeah.
Oh, thank you for coming. Thank you for visiting. So unajua tulikuwa tumepromise wase tuwaletea one of the managers wenye na wewe ndo ulikuwa rahisi kufikia, though it wasn't easy to plan all of this. Thank you for showing up. At least umeweza kuonyesha pia wale mastudio wako hapa it is possible.
It is very possible.
Pia umeona like everything that you dream of can be achieved. So kuna vitu labda hajatuambia sisi, tumeona the picture, the company, the nini, hatujaona the struggles, hatujaona the losses, hatujaona the backside of it, sindio? And obviously ndo ufike hiyo point lazima you have to sacrifice something. Yeye amesacrifice nini? Masomo yake daro aendi, lakini amesema anamaliza.
Anamaliza
Umeona? So like hazikam pia rahisi. That's the point. So thank you for coming to Pentagon Podcast. It is always a pleasure.
It is.
Next time bado pia tutakuinvite wakati maybe najua Na pia si kama mtakuwa na sherehe hivi pia mtuitange.
Hizo za ndege.
Sherehe iko. Sherehe tutapanga.
Sawa.
Sherehe bwana, hata kama ningefanya kazi sijui nini event ni mtuite bwana, najua kidogo tunaumia.
Sana, si kidogo. Sana.
Gunia ni kila mahali.
Food.
Yes.
Chakula ule ni wa chakula na sherehe wa kujibamba.
Alafu wewe ni waiter.
Mimi nakaa waiter jamani. Mi bwana si shakuwa mbaya. So thank you guys, make sure you subscribe, make sure you share, like and comment.
And tell us, what do you want us to give you next?
Next mnataka nani? Okay, suggest someone next tulete, alafu tuone kama tutamreach out. By the way, okay, I think tutaanza na wewe. Every guest anakama hapa anatusuggestia next, alafu tuone kama ita Yeah.
Itaweza. Okay, there is this lady manager wa KWFT.
Manager wa KWFT.
In full name?
Sitataja jina yake.
Okay.
Ah, si jina yake. That's KWFT.
Oh, Kenya Women
Women Fund.
Finance Trust.
Okay.
Branch of Chuka. You are next. The hot seats. You are next. Make sure mmemtafuta.
So guys, guys, request yake ni manager wa KWFT.
Tutamtafuta. KWFT.
We'll deliver.
We will.
We'll deliver.
Always do anyway.
So thank you for showing up. Next time.
Subscribe.
Bye.
Bye.